Ubora wa maneno ambayo yamezungumzwa katika hadithi. Leo kuna maneno yanasemwa, lakini ukiangalia asili yake sio katika mafundisho ya dini. Tunasoma mashairi, tunasoma wenyewe kaswida, tunasoma tawasuli katika twarika zetu hizo. Ukiangalia ni maneno tu mtu amekaa ametunga ya kumsifia shekhe, lakini sio katika maneno ambayo yanazingatiwa kwamba ukisema utapata malipo kiasi gani. Kwa maneno hayo mtu anachukua masaa 2, watu wanafanya ziara usiku kucha, zinasoma tawasuli. Mtu ameandika ubeti, beti, abiati zile za kumsifia shekhe, pengine Abdul Qadir na shekhe mwingine yoyote, zimeandikwa beti za kishairi, lakini yale maneno sio ibada. Ibada asili yake lazima yawe ni maneno aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yazingatia. Na Mtume ametaja na kwamba ukifanya hivi unapata hivi, fanya hizo ndio ibada. Kwa hiyo tusipoteze muda kwa maneno ambayo sio hayakuelekezwa, hayajulikani malipo yake, bali ni kujiburudisha pengine au lugha nyingine yote utakayotumia.